Vita vimeibuka Afrika, sijui Ulaya vita vimeibuka, wanaingia hapa na pale kusema ya kwamba tutapeana mwelekeo, lakini vita havitulii, vita haviishi, vita havisimami. Ni kwamba neno alilolisema Yesu Kristo ni nzito, kwamba vita tetesi vitawafanya wakazi wa ulimwengu wawe waonekane katika hali ya kuchanganyikiwa. Msomaji, nipe andiko la Ezekiel 7:25 hadi 26.
Ezekieli 7
25 hadi 26.
Ezekieli 7:25 hadi 26, neno la Mungu linasema, uharibifu unakuja,
Uharibifu unakuja,
nao watatafuta amani, lakini haitapatikana. Madhara yatakuwa juu ya madhara, na habari ya shari juu ya habari ya shari. Nao watakwenda kwa nabii kutaka maono, lakini hiyo sheria itampotea kuhani, na mashauri yatawapotea wazee.
Aha. Vita vinaleta kitu kinaitwa changamoto duniani, kiasi kwamba na wale ambao wana mamlaka, neno la Mungu linasema ya kwamba watakosa sheria, watakosa shauri, watakosa wafanyeje, sababu neno alilolisema Bwana Yesu ni la kiunabii. Neno ni la na kama ni la kiunabii lazima litimie. Tufanyeje? Kwamba vita vinaharibu uchumi, vita vinaleta njaa, vinaleta maafa mengi sana, vita vinasababisha mwangaji wa damu, vita pia vinaleta njaa na tauni, yale maradhi sugu, hata na shida ambazo zinaibuka hapa na pale kila kunako kucha. Kwa hiyo Ezekiel anatuambia ya kwamba shari itafuatwa na shari, vita, usalama utaendelea kuharibika sababu mwanadamu ameendelea kukosa maadili na mwanadamu ameharibu tabia. Nikiwa basi nampisha ndugu yangu ili aweze kuendelea, ni kwamba uchumi ukiharibika, watu wanapotumia pesa vibaya, na tena matajiri pia.